Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Dr. Anna Mgwhira ameupongeza uongozi wa kiwanda cha sukari TPC mjini Moshi kwa kuanza uzalishaji mpya katika msimu wa mwaka 2020/2021 ambapo anatarajia kuzalisha takribani tani 93,000 licha ya kukabiliwa na changamoto ya mafuriko ambayo imeathiri uzalishaji wa mashamba hayo.
Msimu ule wa kawaida wa kila mwaka ambao unaanzaga mwezi wa sita mwanzoni ndio umefika, na kuanzia wiki ijayo tunaamini kwamba tutaanza kupata mazao ya kwanza ya sukari kwa mwaka huu, na ninaomba tu kuwajulisha wananchi wote kwamba sukari itaanza kupatikana sasa kwa urahisi, lakini pia najua kwamba tulikuwa na tatizo la sukari hapa nyuma, na kwa hiyo waagizaji walileta sukari na waliwekewa bei elekezi ambao walikuwa wanauza. Uzalishaji huu ukianza mara moja na sukari ikaanza kuletwa sokoni, bei itarudi tena utaratibu ule wa kawaida wa bei na sio ile bei elekezi iliyokuwa imewekwa wakati tunaagiza sukari kutoka nje. Kwa hiyo ndio ujumbe wa muhimu kwa ajili ya walaji na wasambazaji na wauzaji wengine, na kwamba sukari yote ambayo ilikuwa imewekwa akiba iuzwe itoke, kwa sababu sukari itashuka chini kwa sababu uzalishaji sasa unaanza, na sio sisi tu, lakini hata taarifa za viwanda vingine Mtibwa, Kagera, wapi, wote nao wanaanza ndani ya kipindi hiki, wanaachiana tu siku chache, wiki na vitu vya namna hii. Kwa hiyo tumeona maandalizi ni mazuri, tumeona mzigo wa kwanza ukiingia ndani kwenye mtambo, na kwamba utaratibu wa uzalishaji sasa umeanza. Kiwanda kimejiandaa vizuri. Miezi miwili mitatu iliyopita tulikuja kutembelea hapa, kila kitu kilikuwa kimefunguliwa, kimeachana, lakini sasa hivi kila kitu kimerudi tena kwenye utaratibu wake. Kwa hiyo nawapongeza TPC, wanafanya kazi nzuri, na sisi wengine tujifunze kutoka kwao ili kuimarisha ile kitu mimi nasema mnyororo wa thamani, na kila mtu ajitahidi kuwa sehemu ya mnyororo wa thamani na sio kuwa mnyororo wa hasara.
Akizungumzia hatua hiyo waliofikia, afisa mtendaji wa utawala wa kiwanda hicho Bwana Jaffary Ally amesema.
Kampuni ya sukari ya TPC inaanza msimu wa uzalishaji wa sukari leo hii, na kwa mwaka huu tunatarajia tuzalishe tani 93,000 za sukari ukilinganisha na tani 89,000 tulizozalisha kwa msimu uliopita. Na matarajio yetu ilikuwa tuweze kuzalisha miwa pamoja na sukari kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini tulipata athari ya mafuriko ambao mashamba yetu mengi yamefunikwa na maji, na hivyo yanaweza kaathiri upatikanaji wa sukari kadri ambavyo tulivyokuwa tukitarajia, na ndio maana makadirio yetu tumeyashusha na kuyaweka tani 93,000. Na matarajio yetu kwamba mashamba haya yaliyoathiriwa na mafuriko tutayarekebisha na kisha yaweze kuzalisha mua ambao yataweza kutusaidia kuongeza uzalishaji kwa mwaka unaofuatia, ambako tutatarajia kuweza kufikia tani 100,000 hadi 110,000 katika kipindi kinachofuatia. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kutoa taarifa nyingi zinazohusiana na sukari, na hususan baadhi ya wafanyabiashara ambao walitaka kuchukua nafasi ya kujinufaisha na swala la uhaba wa sukari na hata kuweza kupandisha bei kuliko kiwango hata kilichokuwa kimepangwa na serikali. Tunawaomba wafanyabiashara kwamba sasa viwanda vya ndani vinaanza kufanya kazi. Kiwanda cha sukari cha Kilombero kimeshaanza kufanya kazi, Mtibwa Sugar wameanza kufanya kazi, TPC leo tumeanza. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hakutakuwa na uhaba tena wa sukari kwenye soko kwa siku za hivi karibuni. Na ni maombi yetu kwa wafanyabiashara kwamba wale wote wanaojihusisha na sukari waweze kuanza kupunguza bei zao na kuuza katika bei ambazo tulizokuwa tukiuza sukari kabla ya mwezi Machi mwaka 2020. Kwa hiyo kama alivyoeleza hata mkuu wa mkoa, sheria ya iliyokuwa imetangaza bei elekezi ilikuwa ni mpaka tarehe 30 Juni. Kwa hiyo kusio na kisingizio tena cha bei elekezi. Bei elekezi ilikuwa imepangwa mpaka tarehe 30 Juni. Baada ya hapo, ina maana kwamba bei za kawaida lazima zirejee, kwa kuwa sukari inayozalishwa nchini itauzwa kwa bei ya chini kuliko sukari ilikuwa imeagiziwa kutoka nje ya nchi ambayo ilikuwa na gharama kubwa, na sasa ilibidi serikali iweke ukomo wa bei. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara waweze kurejea na kuanza kuuza katika bei sahihi kama tulivyokuwa tukifanya mwezi Machi na huko nyuma. Na hivyo hivyo tunawahakikishia Watanzania kwamba sukari itapatikana kwa wingi soko. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha mabadiliko ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya mazao, na hivyo kwa njia moja au nyingine ilifanya mabadiliko katika sheria ya sukari. Na moja kati ya mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa sasa hivi ni kwamba wale wasambazaji wa sukari wote wanapaswa kusajiliwa, kuandikishwa na bodi ya sukari. Kwa hiyo tuko naomba wasambazaji wa sukari waweze kuwasiliana na bodi ya sukari ili kuweza kuandikishwa kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo la pili ni kwamba sheria imezuia mtu yoyote kuweza kuifungasha sukari kama yeye sio mzalishaji wa sukari. Ina maana kuiweka katika vifungashio vingine, ukaweka aidha vya kilo 5 5 ama kilo 2 2 na unaweka logo ya kwako, hairuhusiwi kisheria. Anapaswa ni yule yule mzalishaji ndio aifungashe sukari katika viwango vinavyotakiwa. Lengo lake ni kuweza kumlinda mlaji asije akafungashiwa sukari chini ya kiwango kinachotakiwa, ama pia sukari inapofungashwa kiholela, hatujui ubora wake, ni sukari imetoka wapi, imezalishwa na nani, na ni ya mwaka gani, ina expire mwaka gani. Kwa hiyo kufungashwa kiholela, sheria imezuia hilo. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kuwataarifu umma kwamba sheria ya sukari na yenyewe imefanyiwa mabadiliko, na hivyo waweze kuchukua tahadhari kwamba wasije wakajikuta wanaingia kwenye matatizo kwa kuvunja sheria ya sukari kwa kuweza kuweka sukari katika vifungashio ambavyo sheria imekataza.
Roman Ziacharo, Mzava TV.